Bado najaribu kuzoea hilo jina mwenyekiti.
Umekuwa makamu mwenyekiti, kwa unatoa lile moja tu.
Aha.
Ulijisikiaje ulipotangazwa mshindi?
Nilikuwa na furaha. Nilikuwa na furaha, lakini kubwa zaidi nilikuwa na relief ile imekwisha, yani tumemaliza ile heka heka yote ile finally imeisha. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo huge sense of relief.
Kuna wakati wowote ulikuwa unahisi pengine unaweza kupoteza?
Nilikuwa sikudhani kwamba nitapoteza, lakini nilikuwa najua kwamba kwenye uchaguzi wa Tanzania chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea. Kwa nilikuwa nafikiri nilikuwa mtulivu sana, sikuwa na wasiwasi, sikuwa na wasiwasi kabisa.
Kwa nje, kwa ndani, nini kilikuwa kinaendelea?
Hata kwa ndani ni inner peace, nilikuwa completely at peace with myself. Nilikaa na mwenyekiti sana, nimekaa na mwenyekiti hizi siku mbili hizi, nimespend time na mwenyekiti ambayo sijaspend naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nilipata muda wa kutosha wa light moments. Kwa hiyo tulikuwa tunatia story za kawaida, sio mambo ya chama au yaliyokuwa yanaendelea pale, lakini kwa namna ambayo ilikuwa
Nini hasa kilikupa amani? Maanake mlikuwa kwenye ushindani.
tulifanya kazi kubwa sana. Timu yangu ilifanya kazi kubwa sana na walifanya kazi kwa namna ambayo maneno walioniambia yalikuwa ni maneno ya kweli. Niliamini, yalinipa imani ya kile walichokuwa wanakisema. Waliniambia tunashinda, nikawaambia kwa nini? Wakaniambia tunashinda kwa sababu hii, nchi iko na sisi, nchi iko na sisi. Wanachama rank and file wako na sisi, wajumbe wako na sisi kwa kiasi kikubwa, ambao hawako na sisi sio wengi sana. Kwa hiyo na kwa nini mnasema hivyo? Wakaniambia hiyo methodology waliotumia, kazi waliofanya ilinipa imani kubwa sana. Sikuwa na wasiwasi.
Tathmini yako ya uchaguzi kwa ujumla ni nini? Kwa sababu mara ya mwisho tulipozungumza tulikuwa tumeangalia uchaguzi wa vijana na ukawa umeonyesha mashaka hasa kuhusiana na tuhuma za rushwa ndani ya chama,
Huu uchaguzi wa mwisho, uchaguzi wetu ulifanyika kwa namna ambayo nafikiri hiyo ilikuwa ni the finest moment ya chama chetu. Tulifanya uchaguzi mbele ya dunia, mbele ya dunia, sio tu kwa watu wachache, wanachama wachache. Tulifanya uchaguzi mbele ya dunia.
kitu ambacho mwenyekiti aliondoka madarakani aliahidi, nakumbuka nilivyozungumza.
Aliahidi, lakini ni mara ngapi tumefanya namna hiyo? Mara ngapi vyama vingine vimefanya namna hiyo sehemu zingine duniani, sio nchi hii, kwa sababu nchi hii hakuna. Ni mara ngapi vyama vimefanya uchaguzi wa aina tuliofanya sisi, wakiwa wanatazamwa na glare ya nini, ya vyombo vya habari round the clock. Tumekaa na mabalozi waliondoka ile swala ya asubuhi, ndio mabalozi wasema sisi hatuwawezi.
Wacha tukajiandae kwa shughuli zingine. Lakini walikuwa na sisi all along. Watanzania walioko nyumbani na walioko nje walikuwa na sisi muda wote. Kwa hiyo sio mimi peke yangu ambaye sikulala. Ni mamilioni ya watu hawakulala.
Kabisa. Na
Na that was the best feeling kwa kweli. Kama kuna zawadi nafikiri chama chetu kimewapa Watanzania ni hiyo, kuchagua mwenyekiti kwa namna ambayo tulichagua mwenyekiti wake.
Hakukuwa na tuhuma zozote za rushwa kwenye uchaguzi wa mwenyekiti.
Kama zilikuwepo sijazisikia. Sio kwamba hakukuwa na majaribio, yalidhibitiwa kwa sababu ya hiyo macho yote yalikuwa pale. Kwa hiyo waliotaka kuleta vimichezo michezo walidhibitiwa mapema kabisa. Kulikuwa na wapiga kura feki, unanifahamu? Walikuwepo wengi wengi tu, kwa sababu ya hiyo glare ya macho mengi hiyo, walitolewa hadharani, walidhibitiwa, tolewa hadharani, toka wewe sio mpiga kura. That was Chadema at its finest.
Tukizungumzia swala la rushwa, kuna kauli ambazo zilikuwa zikitoka na wanachama wanasema bana, hela tutakula lakini kura tutapiga kwa tunayemtaka. Kauli kama hiyo sasa wewe kama mwenyekiti unaweza kuizungumzia vipi?
Sio kauli nzuri hata kidogo, kwa sababu kwenye katiba yetu ya chama na kwenye sheria za nchi yetu na kwenye sheria za kimataifa za dunia hii, hata kwenye maandiko matakatifu, rushwa imekatazwa kwa lugha kali kabisa, kali kabisa. Sisi kwa sababu ya uharibifu unaotokana na rushwa, tumetengeneza mwongozo wa chama unaitwa mwongozo wa chama juu wa kudhibiti rushwa kwenye chaguzi za chama. Kwa hiyo we have taken masuala ya rushwa with all the seriousness, lakini ni lile limnyama, kama unafahamu Hydra. Yule Hydra ni mnyama wa kwenye hadithi za Kiyunani mwenye vichwa 8. Ukipiga hiki kinatokea kingine, ukipiga hicho kinatokea. Rushwa is a hydra-headed monster ambayo unahitaji kuwa vigilant, unahitaji kupambana nayo all the time bila msalie mtume. Kwa hiyo ninaposikia maneno ya aina hiyo, kula hai lala, kula Machame kulala Ikungi, ni kauli ambazo watu wanafikiria ni kauli nzuri, lakini sio kauli nzuri hata kidogo. Maanake zinaruhusu, zinataka kuhalalisha rushwa. Tutakula hela zao, ila wanayoyataka hatutawapa. Watu wengi sisi binadamu, huu uso wa binadamu huu umeumbwa kwa namna ambayo tuna haya, mioyo yetu ina haya. Mtu anayekufanyia fadhila, anayekupa hela zake ukapunguza shida zako, huwezi ukamwambia mshenzi wewe, umechukua hela zake alafu umtukane. Wapo wanaoweza hiyo, ni wachache sana. Walio wengi akifanyiwa fadhila hiyo hafikirii kwamba amepewa rushwa, anafikiria kwamba amesaidiwa, na mtu aliyemsaidia atampa anachokitaka. Kwa hiyo rushwa ni kitu kibaya kabisa.
Kwa watu waliokupinga, najua kulikuwa na ushindani, hasa waliopinga waziwazi, utawachukulia hatua gani?
Yeah. Ndio.
Ni wanachama wa Chadema. Sijui kama walinipigia kura au kunipigia kura. Mimi napenda kuamini actually walinipigia kura. Sina namna ya kujua hawakunipigia. Hakuna hatua ya kuwachukulia zaidi ya kuwaambia asanteni na hongereni kwa uchaguzi bora kabisa katika historia ya nchi hii. Walifanya sehemu yao kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unafuatiliwa na Watanzania kwa namna ulivyotani. Well, they played their part magnificently.
Unafanyaje sasa kukiunganisha chama? Maanake ukitizama hata matokeo sio kwamba mmepishana sana.
Watu wengi wamenishauri na wameniambia kwamba kazi kubwa iliyoko mbele yako ni kuhakikisha unaunganisha chama, na nitaifanya. Lakini ukiniuliza maoni yangu hasa, mimi siamini kwamba hiyo kazi ni kubwa sana. Takwambia kwa nini. Kuna maumivu makubwa sana yaliyotokana na uchaguzi huu, na sehemu kubwa ya maumivu haya imetokana na watu kutokutendewa haki. Watu wameenguliwa kwa namna ya hovyo kabisa, kwa namna ya hovyo kabisa, kwa namna inayofanana na jinsi ambavyo CCM na watendaji wake wa serikali huwa wanatuengua kwenye chaguzi za kiserikali. Kwa sehemu kubwa ya maumivu inatokana na watu kutokutendewa haki. Mimi ni mtu wa haki. Mimi maisha yangu yote nimepambana na injustice. Kwa hiyo namna rahisi kabisa ya kuponya haya majeraha ni kuhakikisha watu wanatendewa haki, kuhakikisha kwamba haya mamizengwe yaliyofanyika haya hayarudiwi tena.
Watu waliofanya hivyo utawachukulia hatua zozote za kinidhamu?
Hapana, hapana. Nikifanya hivyo nitakuwa natengeneza vita.
Utazungumza nao lakini?
Tazungumza nao, tazungumza hadharani na mtu yeyote, watu wote. Nitasikika hadharani on this one kwamba mambo yaliyofanyika, mambo tuliyofanyiana hayakuwa sahihi. Tumeumizana, na kwa sababu tumeumizana na haikuwa sahihi, tutengeneze namna bora zaidi itakayohakikisha hatuumizani tena. Na hiyo ni kutengeneza mifumo ya bora zaidi ya kusimamia chaguzi zetu. Tumejifunza, angalau mimi nimejifunza.
Kwa hiyo mgawanyiko unaosema ule ambao ulitokea na hata ukagawa kura zenu ni kutokana na hayo ambayo yalitokea,
Ndio nikwambie tu, hizi chaguzi zimekamilika juzi, lakini zimeanza around May 2023, takriban miaka miwili iliyopita. Zimechukua miaka miwili, na zilianzia kwenye ngazi za chini kabisa. Vilio vilianzia huko na vimeendelea all the way mpaka juzi was the exception. Juzi kwenye wenyekiti na makamu mwenyekiti ilikuwa ni exception. Hiyo mizengwe haikuwepo, lakini chini tu ya nani ilikuwa ni mizengwe sana.
kuanzia wanawake, vijana.
Yes. Mnafanyaje uchaguzi siku tatu?
Inakuwaje kunakuwa na rushwa namna hiyo? Watu wanapewa laki kupiga kura. Unanifahamu? Mimi nimeambiwa, kuna mtu ameniambia watu wametumia milioni 700, milioni 200, milioni 400 kutafuta uongozi wa Chadema usiokuwa na posho ya shilingi 1,000. Hiyo hela sio ya Chadema.
Wewe umetumia kiasi gani?
Mi nimetumia, sijatumia nyingi sana, sijafanya mahesabu, lakini sidhani kama zinafika milioni 40, sidhani. Na hela yangu vile vile sio ya nini, sio ya kwangu, sio ya kwangu binafsi. Si unajua ulikuwa unasikia wanasema huyu hana hela huyu. Mimi nimeomba watu nini? Tumeomba watu fedha, jamani tusaidieni. Msimamo wangu ni huu, nataka niwe mwenyekiti, nifanye haya, nisaidieni hii ngoma. Na watu wame contribute, watu wametuunga mkono sana kwa kujua msimamo wangu, na hiyo pesa imetumika kuhakikisha kwamba kazi inafanyika, watu wanasafiri kwenda kufanya nini, kuzungumza na wapiga kura nchi nzima.
Umepata wasaa kuzungumza na mwenyekiti baada ya kutoka pale ukumbini? Mwenyekiti aliondoka madarakani.
Tulizungumza mara baada ya matokeo kutangazwa na muda wote mpaka tulipoenda kwenye kikao akazungumza hadharani. Baada ya hapo hatujazungumza, na hatujazungumza kwa sababu nzuri tu. Tunahitaji kupumzika. Mwenyekiti anahitaji kupumzika na mimi nahitaji kupumzika. Tofauti yangu na mwenyekiti ni kwamba sasa yeye ana nafasi ya kupumzika, mimi sina. Kwa hiyo na nilimwambia kama nilivyosema mwanzoni, we had plenty of time. Tumekaa pamoja muda wote ule,
Mlizungumza mambo mepesi, kuzungumza mambo magumu ya chama.
mambo mepesi, hatukuzungumza mambo magumu yaliyo ya chama, lakini we had hiyo time ya kuzungumza mambo mepesi ambayo hatukuwa nayo, hatujawa nayo kwa muda mrefu sana.
Mtahitaji kukaa chini sasa mzungumze na kama ishara ya yeye kukabidhi chama.
Nimemwashua mwenyekiti kwamba yeye ni mwenyekiti wangu na ataendelea kuwa mwenyekiti wangu. Once a chairman, always a chairman. Amekuwa mwenyekiti miaka 21. Kabla ya hapo amekuwa mwenyekiti tangu siku ya uumbaji. Yeye ndiye muumbaji pekee ambaye bado yupo tunaweza tukamzungumza akatusikiliza. Mzee Mtei umri umeshaenda na ni mgonjwa. Kwa hiyo katika wale the founding fathers na perhaps founding mothers, amebaki yeye nafikiri, wengine sijui. Kwa hiyo kuna vitu, hiki chama ni cha kwake sana, ni cha kwake in so many ways, na kwa sababu hiyo ataendelea kuwa sehemu muhimu ya chama hiki.
Kuna majukumu yoyote utampangia?
Atakuwa kwa katiba yetu ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu, mtu pekee ambaye atakuwepo kwenye kamati kuu, ije mvua ije jua, ni Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo hakwepeki na sitataka kumkwepa, na nimemwambia mwenyekiti, mimi nitakuconsult on every major question, nipate busara zako, na nafikiri hilo ni jambo jema.
Umesema kazi yako kubwa ni kuponya chama, lakini kazi yako kuu hasa itakuwa ni nini sasa kama mwenyekiti?
Kuongoza chama kwenye kazi ngumu iliyoko mbele yetu ya kupigania mabadiliko katika nchi hii.
Hasa hasa kupigania mabadiliko ya mfumo wetu mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo nimewaambia wanachama kwamba mnahitaji mwenyekiti, na hii ni term walioitumia mwenyekiti, jenerali. Mnahitaji a general kwa sababu tunaenda vitani. I will be that general. Tunahitaji mabadiliko nchi hii makubwa makubwa sana. Lakini yale ambayo ni ya dharura, ni swala la dharura, ni mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi.
Ndio kazi yako ya kwanza pengine.
Ndio itakuwa kazi yangu kuu, itakuwa ni kazi ambayo nitaipa kila kitu nilichonacho 100%.
Na kuna swala la ukomo wa madaraka wa mwenyekiti. Hilo nalo utalishughulikia katika kipindi hiki.
Tutalishughulikia. Mkutano mkuu wa chama unaokuja utakuwa na jukumu la kwanza kushughulikia masuala ya katiba. Na katika masuala ya katiba, sehemu muhimu kabisa mfumo mzima wa uchaguzi ndani ya chama, ili kuhakikisha kwamba haya majeraha ya hii miaka miwili ya chaguzi za chama hayarudiwi tena. Kutengeneza mfumo huru na wa haki na wa wazi wa uchaguzi wa chama. Kilichotokea juzi kwenye uchaguzi wetu, hii ambayo kila mtu ameshangilia sana, inatakiwa iwe ndio utaratibu wa kawaida wa chaguzi zetu. Tuwe na chaguzi za aina hiyo katika ngazi zote, ili kusiwe tena na hii mizengwe inayoleta majeraha. Kwa hiyo itakuwa sehemu muhimu, na katika kutengeneza huo mfumo bora wa uchaguzi tutaweka nani term limit. Mimi sitaki ni maximum 2 terms, miaka mitano mitano.
Ungependa ukomo uwe wa muda gani? Za miaka mitano mitano.
Na hiyo ndio itakuwa pendekezo langu kwa wanachama. Tuweke utaratibu ambao hakutakuwa na uwezo wa kuibuka mfalme au malkia ndani ya chama. Ni hatari kwa chama. Na vile vile ukifanya hivyo unafungua fursa kwa viongozi wapya kujitokeza, kwa sababu watu wanakuwa wanajua kwamba huyu mwenyekiti baada ya miaka 5 au 10 lazima ataondoka. Kwa hiyo lazima tutatengeneza utaratibu wa nini wa kupata mrithi wake. Kwenye masuala ya ukomo wa viti maalum bungeni na kwenye halmashauri, watu watajua, wanawake wetu watajua kwamba hao wakimaliza zamu yao, zamu inayokuja ni ya wengine, na sisi na mimi pengine nitakwemo. Itatoa fursa kubwa kwa chama kufanya nini, kuwa chama bora zaidi.
Umetaja bunge sasa hivi hapa kuna swala la wabunge 19 wale ambao bado hatima yao haieleweki. Utafanya nao nini sasa?
Hatima yao inaeleweka, sio wanachama wa Chadema. Wako bungeni kwa utaratibu gani, uhuni gani, lakini inaeleweka kwamba sio wanachama wa Chadema.
Wakiomba radhi na kuomba kurejea.
Katiba yetu ya chama inasema mwanachama aliyefukuzwa chama, mtu aliyefukuzwa uwanachama anaweza kurudishiwa uwanachama endapo kikao cha juu zaidi ya kile kilichomfukuza kitaridhia arudishiwe uwanachama. Hawa watu 19 hawa walifukuzwa na baraza kuu. Ilianza kamati kuu, wakakata rufaa kwenye baraza kuu, baraza kuu likawakatalia. Kwa wamefukuzwa na baraza kuu. Kwa namna ya wao kurudi, mkutano mkuu wa chama huu unaofanyika mara moja kwa miaka 5. Kwa hiyo kama wanataka Wanajua pa kwenda. Na wote wale walikuwa ni viongozi waandamizi kabisa wa baraza la wanawake Chadema.
Ungependa warejee
Sio uamuzi wangu.
binafsi wewe?
Ningependa watubu dhambi zao, waje watuambie ilikuwaje, ilikuwaje, nani aliyefanya nini, hizo fomu za kugombea walizipewa na nani, nani aliyejaza ile nafasi inayotakiwa kujazwa na katibu mkuu wa chama, kwa sababu katibu mkuu wa chama wa kwetu amesema yeye fomu alizoletewa na tume bado anazo. Nani aliyewajazia hizo fomu na kugonga muhuri wa katibu mkuu wa chama? Mliwasiliana na nani? Huyu aliyeenda aliyewapeleka Dodoma, aliyewaita ni nani? Huyu aliyeenda gerezani kwenda kumtoa Nusrat Hanje na kumpeleka kwenda kuapishwa ni nani aliyefanya huo uamuzi? Yote hayo wanataka wanachama. Mimi ni mwenyekiti, nitashawishi kikao cha kamati kuu waje wafunue mioyo yao, tuone yaliyofanyika, tuone yote yaliyofanyika, halafu ndio tufikirie kuwasamehe. Hakutakuwa na msamaha usioambatana na ukweli, usioambatana na kitubio. Hakuna msamaha wa aina hiyo.
Tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Tumeona chama tawala ambacho mtapambana nacho bila shaka kimetangaza wagombea urais. Nyinyi mtatuambia lini nani anagombea urais?
Sisi tunataka tubadilishe mfumo wa uchaguzi kwanza. Tuwe na mfumo bora wa uchaguzi, tuwe na mfumo wa haki wa uchaguzi. Hiyo ndio kipaumbele cha kwanza. Tukiwa na mfumo wa uchaguzi tunaoridhika nao, tutakwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi wowote ule. Kama hatuna mfumo wa aina hiyo, tumesema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Kwa hiyo hamtashiriki uchaguzi.
Sio hatutashiriki uchaguzi, tutawaambia Watanzania wabadilishe, wazuie huo uchaguzi.
Kwa sasa hivi hamtajadili chochote kuhusiana na
Hakuna kujadili nani awe mgombea nini. Hoja ni tunaenda kwenye uchaguzi kwa utaratibu gani. Iko hivi kaka Salim, kwa hali ilivyo na kwa uzoefu ambao kila mtu anaujua, wala hakuna ubishi tena. Tukishiriki uchaguzi wowote ule kwa mazingira haya, hatutaenda kushinda tupu.
mkialikwa kwa ajili ya mazungumzo ya wazi.
Tutaangalia huo mwaliko, kwa sababu mimi najua exactly kitu gani kinahitajika kubadilishwa. Najua exactly kitabadilishwaje. Kwa hiyo wakiniambia njoo, itabidi wafanye kazi sana kuniconvince kwenda, kwa sababu najua mambo ya uchaguzi ya nchi hii, nayajua kuliko watu wengi, na sasa ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo hakuna tena danganya danganya.